Kwenye miradi ya maji nchi nzima tumetenga, na Mheshimiwa Rais ameridhia kututengea bilioni 237 na milioni 800. Tukijua kwamba kulikuwa na miradi iliyotekelezwa haikukamilika, iko miradi inaendelea kutekelezwa itakamilika, lakini kuna maeneo yanahitaji maji. Na mkoa wenu wa Mbeya tumewaletea bilioni 10, kati ya hizo tumetenga bilioni 10 zisambazwe kwenye halmashauri zake ndani ya mkoa wa Mbeya. Kyela nimewaambia, Rungwe nimewaambia, Busokelo nimewaambia shilingi ngapi, na nyie jiji tumewatengea bilioni 1 na milioni 600. Tunataka jiji la Mbeya liwe na maji ya kutosha. Mhandisi wa maji unanisikia, hakikisha jiji la Mbeya linakuwa na maji ya kutosha, na kwa sababu ni jiji, tunataka kila mmoja achote maji ndani mwake akitaka kuyavuta. Kwa ni jukumu lako, utakwenda kwenye kioski kilichojengwa cha nje cha wazi cha wote, au utavuta bomba lije ndani kwako. Fedha hii ni ya mamlaka ya maji ambayo ilikuwa hapa jijini. Waboreshe vyanzo, waimarishe njia, waongeze vituo, waongoze njia ili wananchi waweze kuvuta kwa ukaribu. Dr. John Pombe Magufuli amesema anaendesha kampeni na kila mmoja afuatilie, na mimi kama mtendaji mkuu nafuatilia kampeni hiyo ya kumtua mama ndoo kichwani. Kumtua mama ndoo kichwani maana yake ni kumfanya mama asiende umbali mrefu kufuata maji. Mbeya vijijini tukijua kwamba wao hawana mji mmoja na wengine wako hapo kikazi, lakini kuna maeneo ya vijijini kule. Tunataka sasa vijiji hivyo, kila kijiji kiwe na angalau kisima kifupi kulingana na wingi wa maji, kirefu kulingana na wingi wa maji, na kama ni vijijini basi kuwekwe mtandao. Wao tumewapelekea milioni 622. Tutaendelea kuwapa tena fedha, fedha, fedha mpaka mwaka 2020. Tunataka shida ya maji iwe imepungua kwa kiasi kikubwa.